Vyama 11 vya upinzani visivyo na uwakilishi bungeni Tanzania vimetangaza kuendelea kushiriki mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika Novemba 24, 2019. Vimesisitiza kushiriki uchaguzi huo wakiwa na imani na waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Jafo atatenda haki kwa wagombea wa upinzani kurudishwa kwenye mchakato huo. Msimamo huo umetolewa leo Ijumaa Novemba 8, 2019 na ikiwa imepita siku moja baada ya chama kikuu cha upinzani cha Chadema kutangaza kujitoa katika mchakato huo, huku akivitaja vyama hivyo kuwa ni NRA, AFP, Demokrasia Makini, UDP, ADC, ADA-TATEDA, Sauti ya Umma, SAU, TLP, CCK na UMB.
Sasa ili tutokane na vyama vidogo, ili tutokane na vyama vya mfukoni, ili tutokane na vyama visivyokuwa na nguvu, njia sahihi ya kufanya ni kushiriki uchaguzi. Tushiriki uchaguzi, tutengeneze grassroots huko kwenye local government, vijiji na vitongoji. Ndio mtaji wa kupata diwani, ndio mtaji wa kupata mbunge. Kwa hiyo sisi vyama hivi 11 tutashiriki uchaguzi, lakini pale tu waziri mwenye dhamana atakapokuwa ametenda haki kwa wagombea wetu kurudishwa katika mchakato ambao tunaamini kwa sababu wamekidhi matakwa yote yaliyotakiwa, watarudishwa. Na yale maeneo ambayo tayari wameharibu jana, bado wizara ina nafasi ya kurejea na kutoa maelekezo ya kuwarudisha wagombea wetu. Twende tukashindane kwa hoja, twende tukashindanishe sera kwenye mikutano ya hadhara ya kisiasa. Ndugu waandishi wa habari, tuna tofauti ya kimitazamo katika kuendea masuala haya ya kisiasa. Baadhi yenu wengine wamenipigia simu asubuhi. Kuna wengine wametoka kwenye uchaguzi, bwana nyinyi mnasemaje? Nyinyi DP mnasemaje? Mimi nikamwambia sisi DP tutaendelea na uchaguzi. Lakini pia na vyama vingine hivi 10 na sisi 11 tutaendelea na uchaguzi. Tutaendelea na uchaguzi kwa sababu siku zote anayesusa chakula ni aliyeshiba. Mwenye njaa hawezi kususa. Sasa mimi huyu ana wabunge, ana madiwani, alafu sasa shiriki local government. Hashiriki. Mimi nataka nipate mtaji, niende kule kwenye local government nikashinde, kesho nitengeneze diwani, kesho kutwa nipate mbunge. Nasusa namna gani? Kwa hoja ipi? Kwa hivyo nimeona yule mwandishi aliyonipigia simu, ili swali nimjibu hapa. Tutashiriki uchaguzi wa serikali za mitaa huku tukiwa na imani kubwa kwamba wagombea wote, sio vyama hivi, wote ambao walistahili kushiriki mchakato huu, TAMISEMI itawarudisha katika mchakato.
Jana Novemba 7, 2019, akiwa jijini Dodoma, mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe ametangaza uamuzi huo baada ya kamati kuu ya chama hicho kukutana kwa dharura mkoani humo. Amesema wamefikia uamuzi huo kutokana na figisu figisu zinazofanyika katika uchaguzi, urejeshaji wa fomu za kugombea na uteuzi wa wagombea.
Hiyo 9% ilikuwa ni mpaka jana. Wameendelea kupunguza watu wetu mpaka napozungumza labda wako 6-7%. Tuna hakika hawatazidi 3%. Na na hakika hali ndio hii hii kwa vyama vingine vyote vya upinzani. Kila chama kwa nafasi yake, na hakika wote wameendelea kutoa matamko kuhusiana na hali halisi ya uchaguzi huu. Kwa sisi kama chama tumeamua hatutashiriki zaidi zoezi hili. Na ninatoa kama mwenyekiti wa chama maelekezo kwa viongozi na wagombea wetu wote nchi nzima. Wasitishe kushiriki zoezi hili, waachane na kukata rufaa, waachane na kuweka mapingamizi. Hatuko tayari kubariki ubatili huu.
Subscribe MCL Digital.